Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo. Leo tuna mada ambayo nataka tuishare ili tuweze kuzungumza, lakini pia usiache kushare, kulike, kucomment kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Leo tuna topic inasema, je, ni Yesu yupi unaye kwenye maisha yako? Je, ni wa dini au ni wa ufunuo? Kumbuka watu wengi leo tunajifanya tuna Yesu, lakini hatuna Bwana Yesu wa ufunuo, bali tuna Bwana Yesu wa dini au wa imani fulani ya dini, sio wa imani yake Yesu au mafunuo yake Yesu. Kumbuka Mungu anapoanza kuzungumza na wewe kupitia ndoto, maono, mafunuo, ndipo utaweza kugundua siri nyingi za Mungu. Lakini ukiwa ulimuelewa au ulimpokea Kristo kwenye dini au kwa mtumishi au kwa mtu na haujawahi kumu-experience kwenye maisha yako, ina maana kuna vitu utaanza kuchoka, kukata tamaa na mwingine hutoelewa vizuri. Na hii ilimtokea Petro, na ndo utakuwa ni mfano mzuri ambao tunaenda kuangalia. Leo tunaenda kujifunza, tuangalie, je, wewe Yesu uliye naye ni yupi? Ni wa kidini au wa ufunuo? Kuna tofauti kati ya Yesu wa dini na Yesu wa ufunuo, yaani Yesu aliyefunuliwa maishani mwake, mwako, na yule uliyempokea kwa wazazi au kwa mhubiri fulani. Yesu wa kidini ni yule ambaye unaweza kuwa ulimpokea kwa wazazi, lakini au kwa mhubiri au kwa ndugu jamaa marafiki. Lakini Yesu wa ufunuo ni yule uliyefunuliwa maishani mwako. Sasa utajua vipi? Tuanze na Yesu wa kidini. Yesu wa dini yukoje? Kusoma Yohana 1:40, maandiko yanasema, Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Mstari wa 42, akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Hapa Petro anamjua na kumpokea Yesu kwa kuambiwa tu na ndugu yake Andrea. Anaambiwa na Andrea kaka yake habari za Yesu, hivyo Petro anaamini na kumpokea Yesu wa kidini. Akawa mfuasi wa Yesu tu, lakini bado hajafunuliwa ndani yake. Akamjua tu kulingana na dini ya Kiyahudi kuwa atakuja Masihi, na hivyo amemwona na si zaidi ya hapo. Lakini Yesu wa ufunuo yukoje? Namba 2 ni Yesu wa ufunuo. Yesu wa ufunuo, baada ya kipindi kirefu kupita, Petro ampokee Yesu wa ufunuo, na hapo inakuwa heri kwake, kwamba baada ya kipindi kirefu cha kuwa mwanafunzi wa Yesu, ukiacha na jinsi alivyokuwa amesimuliwa, sasa anakuja kufunuliwa Yesu ni nani, Yesu wa ufunuo. Tunaona kwenye Mathayo 16 maandiko yanasemaje? Mathayo 16:13, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, wakasema wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Lakini 15 akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yetu au Baba yangu aliye mbinguni. Umeona hapo, Petro anamjua Yesu kiufunuo. Aliyemfunulia ni Baba wa mbinguni na si yule aliyeambiwa na kaka yake Andrea. Kumbuka tayari alikuwa ameshajua kuwa Yesu ndiye Kristo, kwani Andrea ashamwambia, lakini ni kidini tu. Alipotulia na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yake, ndipo akajua huyu wa kidini hatoshi, na kumbe Yesu na zaidi ya alivyokuwa anamfikiria. Na utaona baada ya hapo ndipo Bwana anampa Petro funguo za ufalme Wa Mungu baada tu ya kupata Yesu wa ufunuo. Tunaona kwenye Mathayo 16:17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 tunaona anamwambia, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Lakini mstari wa 19 tunamwona sasa anampa ufunguo baada ya kupata Yesu wa ufunuo. Mstari wa 19 maandiko anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Tunaona hapo ni kwa nini leo hii wengi funguo za ufalme wa Mungu hawana. Lazima tujiulize maswali. Kwa nini wengi ufalme wa mbinguni funguo zake hatuna? Ni sababu kuu ni kwamba Yesu tuliye naye au Yesu wengi walionao maishani si wa ufunuo bali ni wa kidini. Kama ni wa kidini, huyo hawezi kufungua lolote ndani yako, lakini kama ni yule wa ufunuo, huyo anafungua mbingu na nchi. Sasa swali la kujiuliza, tunampataje Yesu wa ufunuo? Ili tumpate Yesu wa ufunuo, lazima tuzingatie hili jambo. Ili tumpate Yesu wa ufunuo, kwanza lazima tuyaweke mbali mapokeo. Hicho ni kitu cha msingi. Tuweke mbali udini. Cha pili. Cha tatu, tuweke mbali udhehebu. Cha nne, tuweke mbali ujuaji. Lakini cha tano, tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu kwa unyenyekevu wote, huku tukijikana nafsi zetu, kujitwika msalaba wetu. Kidogo kidogo tutaanza kumwona Yesu na ufahamu mwingine juu ya ufalme wa mbinguni utaweza kuja kwenye maisha yako. Kumbuka, Yesu wa ufunuo ndo atakayeweza kukuwezesha kujua siri nyingi, na utaweza kutembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hautaweza kumfunuliwa au utaweza kufunuliwa juu ya Yesu wa ufunuo. Lakini pia unapompata Yesu wa ufunuo, ndipo anaweza kukuita, kukupa hatima yako, au kujua ameweka hatima yako kipindi anakuumba tumboni. Lakini pia utaweza kujua mengi kumhusu Roho Mtakatifu, kumhusu Baba, kumhusu Bwana Yesu, na ili ujiandae vizuri kwa ajili ya ufalme. Maana kama haujui unakoelekea, huwezi ukafika unakokwenda. Ili uweze kujua mbingu, lazima uwe na ufunuo wa Yesu Kristo wa ufunuo, ambaye anazungumza, anaongea, anawapenda na anapenda watu. Ndio maana Yesu anasema atakayenipenda ndiye atakayeniona. Kwa hiyo anza kumpenda Roho Mtakatifu, anza kuishi naye vizuri, atafunua mambo mengi kuhusu ufalme, kuhusu mambo mengi yanayotatiza maisha yako, na hapo ndipo kuna faida ya Bwana Yesu kwenye maisha yetu. Lakini tukiwa tuna Yesu wa kidini, wengi tutaishi maisha bila uhakika, tutadanganywa, tutafundishwa uongo muda mwingine kumuhusu, na mwisho wa mwisho tunaweza tupotezwe na tuende jehanamu ya moto. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.